Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Karibuni. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amemwagiza wakala wa majengo nchini TBA kukamilisha ujenzi na kukabidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita ndani ya miezi 3. Kutoka mkoani Geita, Basili Elias anayo taarifa zaidi.
Waziri Ummy akikagua ujenzi wa hospitali hiyo anasema hakuna sababu kwa mkandarasi kusuasua katika ujenzi huo wakati serikali tayari imeshatoa fedha.
Na nimemwambia mkandarasi TBA, nikija hapa siji kukagua hospitali, nataka anikabidhi site. Mimi nitatimiza wajibu wangu wa kutafuta fedha, lakini nataka mpaka tarehe 31 Machi awe amekamilisha ujenzi ili tuweze sasa kutoa huduma kuanzia robo ya mwisho ya mwaka wa fedha wa 2019 na 20. Na watumishi tayari tunao na vifaa tunavyo, na bahati nzuri pia kuna baadhi ya vifaa ambavyo tumeshavitenga pale wizarani kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita.
Meneja wa TBA mkoa wa Geita Mhandisi Gladness Kika anasema mradi huo unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 huku akibainisha changamoto zinazomkabili.
Msikia Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa tuko asilimia 88, na kutokana na changamoto ambazo tumezipitia ambazo of course tumeziwasilisha kwa client wetu Mheshimiwa Waziri Ummy ambaye ametusikiliza. Tunaahidi kwamba muda ambao ametupa pale atakapokuwa ametupa resources tunazozihitaji kumaliza mradi, tutamaliza kwa wakati, hata pengine kabla, kulingana na yeye atakapotuletea hizo resources mapema.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel anasema mkoa huo unakabiliwa na msongamano wa wagonjwa wengi katika vituo vya afya, huku akiomba serikali kusaidia vituo vya afya maeneo ya pembezoni ili kuwasaidia wananchi.
Na ni mkoa ambao watoto ni wengi na kina mama wanaojifungua wamekuwa ni wengi na wamekuwa wakipata changamoto kadha wa kadha, lakini wizara imesikia na ndio mamba kilio kikubwa cha huduma za afya, Mungu amekisikia. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho za wananchi kuendelea sasa kunufaika na huduma hii kubwa ya hospitali ya kisasa. Tumeahidiwa vifaa vitakuwepo.
Pamoja na ziara hii ya waziri wa afya, bado anaendelea kusisitiza kwamba hospitali hii iweze kufanya kazi mapema mwakani. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Basil Elias, ITV.
Jeshi la polisi wilaya ya kipolisi Chanika limeongoza maandamano ya kuadhimisha siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, likitaka jamii kuwafichua watu wanaojihusisha na vitendo hivyo ili sheria ichukue mkondo wake. Mwanahabari wetu Futuna Selemani anaripoti zaidi.
Tukemee ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Kamishna msaidizi wa polisi Janet Magomi amepokea maandamano hayo kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, ikiwa ni maadhimisho ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Licha ya kupokea na kukabidhi misaada ya vitu mbalimbali vilivyotolewa na wadau wanaosaidia makundi ya wanawake yatima na watoto waishio katika mazingira magumu, akazungumza na wadau hao.
Ya ukatili yameongezeka. Kwa nini yameongezeka? Kwa sababu jamii imeelewa baada ya kupata elimu na wamefunguka na wanafika vituo vya polisi kutoa taarifa. Ni matumaini yangu kuwa ni mwendelezo wa jitihada zinazoendelea kufanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Ilala kwa kushirikiana na wadau. Wadau ndio nyinyi hapa ambao tupo nanyi hapa, Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na viongozi wengine na jamii nzima kwa ujumla.
Kaimu mratibu mradi wa kuimarisha familia kutoka shirika la kusaidia wanawake yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu katika sekta ya afya elimu SOS Godwin Mzirai akitoa elimu kwa jamii juu ya dhana ya uwajibikaji kwa jamii katika suala la ulinzi na usalama wa mtoto, amesema bado jamii haiwajibiki katika suala hilo.
Tumebweteka kwa swala la kumlinda mtoto, na lazima tukubaliane kwamba swala la ulinzi na usalama wa mtoto lazima tuingie gharama, wanajamii pamoja na viongozi. Kwa lazima tukubali kuingia gharama. Kwa mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu viongozi, mfano tu mdogo, tukiacha swala la ubakaji ambalo linaendelea, ukiangalia shule zote za Chanika na Zingiziwa hamna shule yoyote ambayo ina uzio.
Mrakibu msaidizi kitengo cha dawati la jinsia mkoa wa kipolisi Chanika Lydia Mrema akitoa elimu kwa wadau wa masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Amesema vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto kata ya Zingiziwa na Chanika tatizo bado ni kubwa kwa kuwa vinaanzia ngazi ya familia, huku mwenyekiti wa baraza la watoto kata ya Chanika na Zingiziwa mtoto Peter Shija akalishukuru shirika la SOS kwa kuwasaidia watoto kwenye kata hizo.
Kuna ukatili wa kutelekeza familia, nao ni ukatili ambao upo sana katika kesi nyingi zinazofika kituoni. Unakuta mama anaachwa na watoto awi. Ndio maana tuko katika kizazi chenye usawa. Huo usawa tutaupataje? Lakini pia lazima tufikie mahali kila mtu asimame kwenye nafasi yake, kwa pamoja tukemee huo ukatili. Awi.
Tambua watoto 50 wanaoishi katika malezi mbadala na kuwatafutia bima za afya na vyeti vya kuzaliwa. Ndugu mgeni rasmi, mdau huyu SOS katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto unaimarika, wameweza kutujengea madarasa katika shule zetu, maktaba, ujenzi wa vyoo, visima, maji na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, si hayo tu, bali hata watoto wenzetu walikuwa katika mazingira hatari MVC wameweza kutambuliwa na kuunganishwa na elimu ya MEMKWA.
Kutoka kata ya Zingiziwa na Chanika, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, ni mimi Futuna Suleiman, ITV.
Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA unajenga barabara zenye urefu wa zaidi ya kilomita 1023 wilayani Mpwapwa ili kufungua mawasiliano kwenye wilaya hiyo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula, lakini wakazi wake wanashindwa kunufaika kutokana na kukosekana kwa miundombinu ya barabara za uhakika. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara anayo taarifa zaidi.
Meneja wa TARURA wilaya ya Mpwapwa Mhandisi Emmanuel Lukumai anasema barabara hizo zinajengwa kwa kiwango cha lami, changarawe na zege na zitawezesha wilaya hiyo kuunganika na maeneo mengine ya mikoa ya Dodoma, Iringa na Morogoro.
Na kwenye barabara hizo, barabara ambazo zinahudumia za wilaya ni kilomita 432.19 na barabara zile za fida zile za mlisho kulisha kwenye barabara kubwa za wilaya kuna kilomita 488.72. Barabara ambazo zinakwenda kwenye nyumba za watu jamii ni kilomita 102.75 ambapo tunapata kilomita jumla 1023.66.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge akikagua barabara hizo kwenye vijiji vya Galigali, Mbuga, Wota na Rufu vilivyoko kwenye safu za milima ya Tao la Mashariki, amewataka wananchi kulinda na kutunza miundombinu hiyo ili idumu kwa muda mrefu.
Kwa umuhimu wa barabara hii na hasa ukizingatia fedha zilizotumika, lazima yafanyike iwe kuna programu ya matunzo. Huwezi ukajenga barabara ya 1 point something billion alafu kaiacha tu.
Mkuu wa wilaya hiyo Jabir Shekimweri anasema kukamilika kwa barabara kutafungua fursa za biashara ya mazao na kuongeza pato la halmashauri na wananchi wake.
Sasa inawezesha usafirishaji wa mazao kutoka milimani ambako tunalima sana mahindi, lakini pia viazi, maharagwe na kadhalika. Lakini pia njia hii, Mheshimiwa Mkuu, kama utafahamu, ukitoka Iringa Chipogoro unaweza ukachepuka ukapandisha hapa ukatokea Mbuga ukatokea pale junction ya Kilosa hapo Lumuma ukaenda Morogoro moja kwa moja.
Kutoka wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, George Mbara, ITV.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano inatambua mchango wa wawekezaji wa viwanda nchini ambao umewezesha Watanzania wengi kuondokana na adha ya ukosefu wa ajira. Mabere Makubi anaripoti.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameyasema hayo wakati akizindua upanuzi wa kiwanda cha Nyanza Bottling Company line ya 5 pamoja na mashine mpya za kisasa za uzalishaji kilichopo Igoma jijini Mwanza.
Mtizamo thabiti wa Rais wetu Dr. John Magufuli toka ameingia madarakani aligundua kwamba akihamasisha ujenzi wa viwanda, akiwakaribisha wawekezaji kutoka nje kuja nchini, hata Watanzania kuwekeza, tutajikwamua na changamoto ya ajira. Viwanda vyetu tunavyovitilia mkazo vijengwe nchini vina tabia ya kuajiri watu zaidi ya 50 na kuendelea. Viwanda kwetu sisi serikali ndio mkombozi wa mgogoro au changamoto ya ajira tunayokuwa. Tumetengeneza mazingira mazuri kwa kufuta kodi za usumbufu.
Akiwa kiwandani hapo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amebainisha uwekezaji huo unaochangia ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Mwanza.
Lakini pili, kuhakikisha vilivyopo vinaendelea kudumu Lakini ikiwezekana kupanuka zaidi. Sasa leo zoezi la leo ni uthibitisho kwamba uchumi wetu unakwenda vizuri. Kupanuka kwa kiwanda hiki maana yake ni ajira zaidi. Kupanuka kwa kiwanda hiki maana yake ni mapato makubwa zaidi kwa halmashauri zetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Christopher Gachuma ameipongeza serikali kuboresha miundombinu ya barabara inayosaidia katika usafirishaji wa bidhaa zao.
Barabara zetu sasa ni nzuri, gari zetu zinaweza zikaenda Kigoma na kurudi, kwenda Tabora na kurudi, na maeneo mengi ambayo zamani huko ilikuwa ni kazi kubwa kweli.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA imesema licha ya kupambana na kutatua changamoto zinazokabili zoezi la usajili wa vitambulisho kwa umma, bado idadi ya wananchi wanaojitokeza hasa vijana hairidhishi, huku namba ya Watanzania waliojiandikisha mpaka sasa nchi nzima ni milioni 18. Kutoka Mtwara, Lucy Ogutu anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika zoezi la usajili wa laini za simu na uhakiki wa vitambulisho vya taifa mkoani Mtwara, mwakilishi wa TCRA kanda ya Mashariki anasema haya, huku kauli hiyo ya kusuasua kujiandikisha hasa vijana ikithibitishwa hivi.
Hiyo ni changamoto ambayo tumekuwa tukiiona inatokea, lakini tuko pamoja, tunaangalia hivyo na NIDA wamekuwa wakijirekebisha siku hadi siku na kuona namna ya kupambana na hizo changamoto. Kwa mfano sasa hivi tumesajili idadi kubwa tu, mwenzangu hapo akija atakuja kuiongelea kwamba atakuja kutoa ile estimate kamili ya watu waliojaza, kwa sababu ni karibu milioni 18 na kitu mpaka tarehe 30 Novemba. Kwa maana hiyo tunajaribu kuhamasisha wananchi wafanye hivyo, lakini pia mapokeo ya wananchi kidogo pia yako nyuma sana. Yaani mtu anaona haoni umuhimu wa kitambulisho cha taifa. Na sasa hivi labda kwa sababu tu ya usajili wa laini ndio mumeona msongamano umekuwa mkubwa.
Mimi sijaanza kabisa hapa, ndio nimekuja kujua nianzie wapi na ili nikamilishe kuna nili usajili wa nanili wa vitambulisho vya NIDA.
Akifungua zoezi hilo ambalo linafanyika katika wilaya zote za mkoa wa Mtwara, mkuu wa wilaya ya Mtwara Evody Mmanda akatoa wasaa huu.
Suala hili la usajili ni la kisheria, halina hiari kwamba ni lazima usajili laini, lakini huko tuendako mtu anaweza akasema mimi na umri huu simu ya nini? Sihitaji kusajili simu, kwa hiyo sihitaji kitambulisho. Huku tuendako kila Mtanzania ni lazima awe na kitambulisho. Utanzania wako ni kuonyesha kitambulisho chako. Hutapata huduma popote bila kuonyesha kitambulisho cha NIDA, iwe benki, iwe kwenye mikopo ya wanafunzi, iwe ni mahali popote.
Nikiripoti kutoka Mtwara, naitwa Lucy Ogutu wa ITV.
Katika kuadhimisha siku ya haki za binadamu duniani, viongozi wa dini nchini wamesema haki za binadamu ndio msingi unaojenga moyo wa uzalendo kwa wananchi na kuzitaka mamlaka zinazohusika kutoa elimu kwa wananchi ili kuwajengea uelewa wa haki zao za msingi, hatua itakayosaidia kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika kongamano la maadhimisho ya siku ya haki za binadamu pamoja na siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, mwenyekiti wa madhehebu ya dini mbalimbali Askofu Stephen Munga ameitaka jamii kutambua haki za binadamu zinatokana na utu wa binadamu, hivyo zinapaswa kulindwa na kuheshimiwa na mamlaka zote duniani.
Kwa hiyo kila mahali ambapo haki zinaminywa, watu hawaruhusiwi kuzungumza, hata kule kusema kwamba ninaumia, mahali hapo pameficha au panafuga vita. Na ili tusifike kule, ni lazima mambo haya yazungumzwe, na yanapozungumzwa lazima yazungumzwe wazi na kueleza hata kwa mamlaka pale inapostahili.
Akizungumza katika kongamano hilo, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Charles Kitima amesema kuna baadhi ya haki za binadamu hazipaswi kuguswa, ikiwepo haki ya uhai wa binadamu.
Changamoto kubwa tuliyo nayo ni uelewa mdogo wa watu juu ya haki zao za msingi. Kama tunavyofahamu na tunarudia kila siku tunapoongea juu ya haki za binadamu, haki za binadamu sio zawadi inayotolewa na sheria za serikali au za bunge, ni haki zinazotokana na utu wa kila binadamu.
Wakitoa maazimio ya siku ya haki za binadamu duniani, wawakilishi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Baraza la Kikristo Tanzania CCT pamoja na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki wamedai utetezi wa haki za binadamu duniani ni kazi ngumu na kuiomba serikali kushirikiana na taasisi za dini ili kusaidia kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyotokana na mila na desturi potofu.
Na msimamo wetu ni kwamba utu mwanadamu ni kitu cha muhimu sana, na lazima utu ulindwe na mwanadamu apewe heshima yake. Lakini nyote nadhani mtakubali na mimi kwamba huwezi kusema utu wa mwanadamu bila mwanadamu mwenyewe kujitambua.
Jitihada za serikali ni nzuri. Nadhani eneo moja kubwa ambalo serikali bado inahitaji kutoa ushirikiano wa karibu ni namna ya kuzishirikisha taasisi na madhehebu ya dini. Wana nafasi kubwa na mchango mkubwa, kwa sababu tukiangalia changamoto kubwa iko kwenye eneo la imani na mila potofu.
Kwanza tumepata nafasi ya kuadhimisha siku hizo na kwa kuadhimisha tunajua kwamba serikali inatambua kwamba kuna umuhimu wa kuadhimisha siku hiyo ambayo sisi kwa upande wetu wa kidini tuna ni swala ambalo linahitaji juhudi za pamoja.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo ametoa siku mbili kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa wilaya ya Iramba kumpatia maelezo ya kina kwa maandishi kwa kudaiwa kushindwa kukamilisha vituo vya afya Chandango na Kinampanda licha ya uongozi huo kupokea fedha za ujenzi kutoka serikali awamu zote. Kutoka Singida, Elsante Mkumbo anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Jafo amesema hayo mkoani Singida na kusema kuwa haiwezekani viongozi waliofika kwenye ziara mkoani Singida akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu na yeye mwenyewe wamekuwa wakihimiza kukamilika kwa vituo hivyo bila mafanikio.
Nimekuwa disappointed na haiwezekani tumepeleka fedha tokea awamu ya kwanza mpaka sasa. Kwa by Ijumaa nataka maelezo ya DC na mkurugenzi wake yanifikie TAMISEMI. Kwa nini wasiwajibishwe? Fedha zimefika, kama mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, fedha zimefika, lakini mpaka leo hii bado kuna matatizo. DC yupo, mkurugenzi yupo, na mimi mwenyewe nilifika site na nikatoa maelezo, tena simenti iliibiwa, nilitoa maelezo pale. Lakini mpaka makamu wa rais kaja, mpaka waziri mkuu juzi juzi anakuja, bado matatizo yale yale yanaendelea.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Jafo amekisifu kituo cha afya cha Sokoine Singida mjini ambacho kimejengwa na kukamilika na jengo la ofisi za halmashauri ya Ikungi ambayo majengo hayo yamejengwa vizuri kupitia fedha zilizotolewa na serikali na kuzitaka halmashauri zingine kuiga mfano huo.
Leo hii mnaona kwamba maeneo hii watu wananchi walikuwa wanapata shida. Mheshimiwa Rais ameleta fedha. Leo hii eneo hili sasa limeshakuwa, mimi naona hapa kila nakupita kuta watu, idadi ya watu wamejaa. Maana watu wana trust, wana imani na hii kituo chetu.
Akitoa taarifa ya kituo cha afya Sokoine Singida mjini, kaimu mganga wa manispaa ya Singida Daktari Maisara Karume amesema licha ya majengo yote kukamilika na kuanza kutoa huduma, ila wanakabiliwa na changamoto ya upungufu wa madaktari na pia hospitali haina uzio.
Na ukosefu wa uzio wa kituo, hali inayosababisha mazingira ya ulinzi kuwa mgumu, upungufu wa watumishi hususan madaktari, wauguzi, teknolojia mionzi na mtoa dawa ya usingizi. Na hii inatokana na kuongezeka kwa wateja kufuatia uboreshaji na uanzishwaji wa huduma ya upasuaji, ambapo kwa sasa idadi ya kina mama wanaojifungua inazidi hospitali zote zilizoko mkoani na takriban kina mama 550 hadi 600 wanajifungua kwa mwezi.
Katika ziara hiyo ambayo Mheshimiwa Jafo ameifanya kwa kushtukiza, amefika pia kwenye jengo linalojengwa la ofisi ya mkuu wa wilaya Ikungi na kuridhishwa na ujenzi unaoendelea licha ya mkandarasi kucheleweshewa fedha za ujenzi. Nikiripoti kutoka hapa Singida, Elsante Mkumbo wa ITV.
Mamia ya wananchi, jumuiya ya wafanyabiashara na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa wamejitokeza kuaga mwili wa mfanyabiashara maarufu na mwanzilishi wa jukwaa la wakurugenzi watendaji wa taasisi mbalimbali Ali Mufuruki jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Juliet Robert anayo taarifa zaidi.
Mwili wa Ali Mufuruki umeagwa katika ukumbi wa kituo cha mikutano cha Julius Nyerere kwa kuanza na dua iliyoongozwa na Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum na kufuatia na wasifu wa marehemu, ambapo akisoma wasifu huo Balozi Ami Mpungwe amesema pamoja na mambo mengine Mufuruki alikuwa mtu mzalendo kutokana na uamuzi wake wa kuacha kazi Ujerumani na kurudi kutumikia nchi.
Ali amekuwa muumini mkubwa wa uweledi na maadili na kufanya shughuli mbalimbali kufuatana na misingi, taratibu na sheria zilizowekwa.
He has been a team builder popote alipohusika katika taasisi aliyoanzisha African Leadership Institute na taasisi mbalimbali ambazo Ali ameshiriki kama na bodi, kama mkurugenzi, kama mwenyekiti, kama kiongozi.
Sisi kama familia ya Mufuruki kweli tumepata pigo kubwa, kwa sababu tulikuwa yeye ndio anatuunganisha, tunakuwa tuko pamoja, na tulikuwa tumeanza utaratibu wa kuwa tunakwenda nyumbani kwetu kukutana, kwa sababu wazee wetu wa miaka iliyopita wao walitoka Bukoba wakaja wakaishi Geita. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sisi kama familia tumepata pigo.
Nao baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali na mabalozi ambao walihudhuria tukio hilo wamesema Ali Mufuruki alikuwa mtu wa kujitoa kusaidia wengine, akihakikisha sekta binafsi inakuwa na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Alikuwa mchapakazi wenye nidhamu na Mtanzania mzalendo wa kweli ambaye alikuwa na wasiwasi na mustakabali wa uchumi wa nchi yenu.
Kwamba kitu ambacho tunaweza tukafanya ni kuendeleza yale aliyoyaanza Ali. Ali aliamini sana katika utawala bora, aliamini sana katika utawala wa uadilifu, na ndio maana mimi niseme tu kwamba sasa hivi ukianzisha kampuni yoyote hapa Tanzania lazima usaini kiapo cha uadilifu, kinaitwa kwa Kiingereza Integrity Pledge. Hiyo ililetwa na Ali Mufuruki.
I remember one day Ali giving me a call and telling me that we've talked as the board.
Ali alinipigia simu na kuniambia ni wakati wangu wa kuongoza jukwaa hili.
I wasn't in that board meeting. And I think it is right time for you to take up a much more bigger leadership role besides what you're doing for Standard Chartered Bank.
Nilimuuliza, nitawezaje kuvaa viatu vyako? Aliniambia taasisi inahitaji mabadiliko na huhitaji kuvaa viatu vyangu, unatakiwa utengeneze viatu vyako.
Then I actually asked him.
Upande wa serikali umewakilishwa na Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa Angellah Kairuki, ambaye ameahidi serikali itaendelea kuenzi mchango wa Ali Mufuruki katika kuhakikisha kuna kuwa na mazingira bora ya uwekezaji na kukuza sekta binafsi.
Kama serikali tutaendelea kuthamini na kutambua mchango wake kwa namna alivyojenga uchumi wa nchi yetu wakati wote alipokuwa mwekezaji mkubwa kwenye makampuni yake ya Infotech na Woolworths, na kwa ajira alizozalisha na kwa kodi alizochangia.
Ali Mufuruki alizaliwa mnamo Novemba 15 mwaka 1958 na kupata elimu yake ya msingi na sekondari nchini na baadaye akajiunga na chuo nchini Ujerumani mpaka mwaka 1985. Mbali na kuwa mwanzilishi wa jukwaa la CEO Round Table, Mufuruki alikuwa mwenyekiti wa kampuni ya Infotech Investment Group na maduka ya Woolworth. Mwili wa Ali Mufuruki umezikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Marehemu ameacha mjane na watoto wanne. Kama maandiko ya vitabu vitakatifu yanavyosema, hakika sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mimi naitwa Juliet Robert, ITV.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali la kimajoto linalohoji siku ya haki za binadamu duniani. Je, jamii inajengewa uelewa wa haki za msingi kupunguza ukatili? Na mtazamaji wa ITV, kwa nukta hiyo ndio tamati ya taarifa ya habari kwa asubuhi hii ya leo. Tafadhali usikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 na dakika 55 kwa habari za saa. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, nikutakie tu asubuhi njema.